Ilibidi Mungu ashughulikie roho ya miungu ya tena ndani ya Ibrahim. Waangalia tu washirika, mshirika anasema mwingine na anashabikia ndiye anayependwa. Washirika hawana ushirika, kila mmoja anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Hujawahi kuona viongozi samahani, lakini viongozi wangu, kama una tabia hiyo haifai. Hujawahi kuona kiongozi anamchukia kiongozi mwingine, anamsema kiongozi mwingine, anachukua hapa anapeleka pale, anachukua kwa mshirika anapeleka pale, mshirika anachukua anapeleka pale. Hakuna roho ya Mungu hapo. Unajua kwa nini? Kila mtu ametoka na miungu yake, kila mtu ametoka na madhabahu yake. Kwa hiyo ni washirika, lakini bado miungu ndani yao haijashughulikiwa. Hata kuna mtu akija kanisani wanaanza kuumia, nafikiri huyu yuko karibu karibu na baba, yuko karibu karibu na madhabahu, atakuwa shupavu, huyu lazima atachukuliwa. Wanaanza kupiga na madogo. Tatizo ndani yao kuna miungu bado haijavunjika. Zile miungu zikivunjika, watakuwa kilia, watakuwa na upendo, watakuwa na furaha. Ndicho Mungu alichokuwa anafanya kwa Ibrahim. Alivunja kwanza madhabahu. Alipovunja madhabahu ya pira, ndipo Ibrahim akawa chombo. Huwezi ukawa chombo bila Mungu kutengeneza. Na kama unafuata muujiza, muujiza hutadumu mwanangu. Muujiza ni Mungu anafanya ili umjue yupo. Lakini tukiomba mtu anayemjua Bwana, miujiza ifanyike isifanyike, atabaki kwa Bwana. Atendewe asitendewe, atabaki kwa Bwana. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, we naelewa. Eh? Eh? Haya yote bado nitaamini. Fanye haya yote, waweza tu maneno la uzima ibadilishe yote, hata usiwafanye haya yote. Hata asipofanya itabaki kwake, hata asipotenda itabaki kwake. Huyo ndio Kristo, huyo ndiye Mungu, huyo ndio mtu ameshatengenezwa kama chombo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Utamjifunzaje Bwana? Kitabu cha Torati 8 mstari wa kwanza anasema, akakutweza uone njaa, akakupa chakula kwa namna usiyoijua, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno lake utaishi. Ila kwa neno. Hebu nisomee mstari, nisome kama umepata.
Na kwa nuru leo
Soma mstari wa 8, wa tatu, wa tatu, wa pili na wa tatu.
nitasoma. Anasema akakutweza, akakuacha uone njaa,
Akakutweza, akakuacha uone njaa. Kumbe kuna njaa inakuja, ni Bwana anaamuru utengenezwe. Kumbe kuna mapito yanakuja, sio kila pito linakuja kukua safari. Akasema akakuacha
akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyoijua.
kwa maana usiyoijua. Yaani ziko nyakati mwanangu unatembea hata chakula ya kupikia watoto huna. Ziko nyakati hata pesa huna. Lakini hakuna siku ulilala njaa kwa sababu una pesa. Hakuna siku eti ulichoka au ulikufa kwa sababu ulikosa chakula. Kipindi hicho uko kwenye mikono ya Mungu iliyo salama. Endelea.
Wewe wala baba zako hawakukujulisha
Apate kukujulisha ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate, bali huishi kwa kila litokalo na.
Mstari wa 3.
Mstari wa 4.
Mpaka hapo. Mungu atusaidie. Mungu, ziko nyakati unapita mpaka unaona umeamka. Ziko nyakati unapita kila mtu amekupa mgongo. Ziko nyakati unapita moyo unavuja damu, hakuna wa kukufariji. Lakini Mungu anasema kipindi hicho anakutesa, anakuacha uone njaa, anakuacha utembee huna hata kiatu, anakuacha utembee huna chochote. Lakini kipindi hicho Fedha wala kwa ajili ya kazi, anataka imani yake iwe kwake, akujulisha kwamba mwanangu, utaishi kwa ajili ya majirani, mwanangu, utaishi kwa ajili ya kazi. Hata kama una kazi utaishi kwa ajili yangu, hata kama unasema unaua utakufa, niko pamoja na wewe. Hata kama unadaiwa na kutangazia madeni hatakuua, hata kama unasema ufike popote na kutangazia niko na wewe, nitafika na wewe mahali. Ninatamka nguvu ya kinabii. Kuna mtu anapelekwa viwango vya baraka ingawa yuko kwenye shida. Kipindi hicho anasema ni utaishi kwa ajili yangu. Na lengo la Mungu kusema hivi, anataka ufikie mahali ambapo imani yako inahama kwenye vitu, inahama kwake. Kwa hiyo kabla Mungu hajakubariki, kitu cha kwanza anakuandaa. Anakuandaaje? Utakumbuka mapito uliyopitia, utakumbuka mateso uliyopitia. Kipindi hicho wakati unapita, uliinuka, hakuna mtu anakutamani, hakuna vitu vinakutamani. Kipindi hicho alikuwa pamoja na wewe na neno la Bwana lilikuwa juu yako. Wakati ambapo kila mtu anakusema, Roho Mtakatifu anakwambia wasikupunguzie mwendo, kimbia ibadani, kimbia mbele zangu, kaa kwenye maombi. Kipindi hicho hakuna mtu anakutambua. Kipindi hicho alikuwa pamoja na wewe, anakuambia kuna mahali nakupeleka. Kipindi ambacho wanadamu wanakudharau, mazingira yanakusomea, kipindi hicho Roho Mtakatifu anasema na wewe kwa moyo utulivu, mwanangu, usiogope, usiwajibu. Kipindi hicho ukiingia kwenye maombi unalia mpaka machozi yanamiminika, kitanda chako kinakuwa ni machozi tupu, unalia, kuna mtu wa kukufariji, lakini Roho Mtakatifu alibaki kwa faraja, alibaki kwa faraja. Ziko nyakati unapita unatamani kunywa sumu, unasikia sauti ndogo inakwambia usijiue, bado Mungu anakupenda. Ziko nyakati unadaiwa, unatamani kujificha, anakwambia usiogope, utashinda. Ziko nyakati ambapo ulivamiwa na ugonjwa ukasema sijui kama pata kucha, lakini kuna sauti ya upole ilikuja ikikwambia pata kucha, usiogope, usiogope na utapona. Ziko nyakati ndoa iliyumba, lakini bado sauti ndogo ya Roho Mtakatifu inakwambia usiogope, bado niko na wewe. Unatamka hiyo sauti iongezeke, unatamka faraja za mbingu ziongezeke ndani yako. Kipindi hicho uko kwenye mikono ya Mungu salama, wakati ambapo unasema sijui nitapita wapi, na kipindi hicho angalia tu, Mungu amekuivisha, moyo umesogwasogwa, moyo umefanywa tikiti, imepondwa pondwa. Hata ukiingia mbele za Mungu ukisema Mungu nakushukuru, unasikia mbingu zinafunguka, unasikia kama kuna jasho, kuna uwepo, kuna msisimuko unakugusa, unasema Mungu sijui nifanyaje, ninakushukuru kwa mapito haya. Na ukilia machozi yanamiminika, machozi yale yanauma kama moto. Kipindi hicho unasikia kama mbingu ziko wazi, ingawa hakuna mtu anakupa sapoti, lakini ukiingia kwenye maombi mbingu ziko wazi, ishara ya kwamba malaika wako pamoja na wewe na hawatakuacha. Kipindi hicho unasikia sema usiogope, nitakupigania, niko pamoja na wewe. Kipindi hicho Mungu anakuandaa. Baada ya hapo unashangaa nakwambia, achana na hao wanaokucheka, wajui unakokwenda, hawajui kuna watu ndio mnapita. Ndugu, natoa mfano ule ndugu Jumatano aliniambia atakuwepo, alisema akanipigia simu, nafikiri kama sio jana, maana leo ndiye amenitumia message, nafikiri jana asubuhi, akaniambia baba, sijui nisome message yake lakini nitachukua muda. Akaniambia baba, nini baba, ni sijui miezi ngapi najificha ndani, kwa nini nadaiwa? Nikamwambia kwa hiyo unasemaje? Akatuma message, naomba usiwe unanishaurije. Nikamwambia hebu piga simu. Akapiga simu, akaniambia baba, naomba unishauri, anayenidai juzi nimekuja Ijumaa, kama atapunguza makali ndio ameongeza makali. Sikiliza, unakuja madhabahuni, tunatamka kwamba umepona, unakwenda kuishi, ndio vita inawaka. Ah, kisikutishe, aliyesema atakusaidia tayari yuko kazini, tayari ameshakushindia. Akaniambia baba, unanishauri. Sasa hebu fikiri, mtu anakwambia unanishauri kwa sababu najificha sitoki ndani, unanishauri niendelee kumwepa huyu mtu? Nikamwambia sikiliza, usimwepe tena, mtokee kabisa. Mwambie ndugu unanidai. Akasema ananitishia, atakwenda kunifunga. Hata akikufunga, kuna mtu aliyefungwa na madeni. Mwambie asie, sina hata mia, naomba, sina kazi, malango yamefungwa, naomba hata ukinipeleka mahakamani si. Nikamwambia naomba tu usikane kwamba udai, usikatae kwamba udai, sema nadaiwa na nitalipa, usikatae na usikatae. Akaniambia sasa, nikamwambia kwa nini jitokeze? Niambia jitokeze, jitokeze kabisa. Kwa unajificha jificha kwenye maisha kwa ajili ya madeni, nani asiyedaiwa? Nikamwambia kila mtu amedaiwa duniani, toa na moyo shujaa, mtokee. Akaniambia asante baba, kuanzia leo napata ujasiri, sikai tena ndani. Nikamwambia toka. Alipotoka ndio kazi inapatikana. Kuna watu wamekaa kwenye milango yako wanakutesa, leo nasema waondoke, Bwana. Nasikia kule mahali hapa, nasikia kule mahali hapa, lakini mimi niko najiambia toka, usiogope. Leo ameenda kufanya, sijui ameenda kufanya interview, sijui ameenda kukagua kazi, I don't know. Jumatano atakuwepo hapa. Kuna mtu mmoja yuko ananisikiliza hapa. Naona Jumatano kuna simu ya baraka. Naona Alhamisi kuna jambo la baraka. Kuna mtu kesho watu wake sasa wataanza kuja kwenye biashara yake, wataanza kuja kwenye ndoa yake. Yaani hata kama mume wake ametekwa aliko, Mungu atainua watu sahihi watakaomsomea wakimwambia tabia acha. Nainua watu sahihi wa kazi, nainua watu sahihi wa kukuoa, nainua watu sahihi wa kukubariki. Aliyefunga malango yako natamka kinabii aondoke leo, hawana nafasi kwenye maisha yako. Natamka ukang'are kwa jina la Yesu. Natamka pokea watu wako sahihi kwa jina la Yesu. Natamka ng'ara kwa jina la Yesu. Natamka tembea na Bwana wa majeshi kwa jina la Yesu. Natamka nenda kaangusha ngome za madhabahu kwa jina la Yesu. Wachawi wote wakasarenda kwa jina la Yesu. Kila kahaba akasarenda kwa jina la Yesu. Kila aliyekuzoea akasarenda kwa jina la Yesu. Kila aliyekusema akaibike kwa jina la Yesu. Angalia mtu amekaa pee kwenye hiyo boma jita, kwenye hiyo familia watakutafuta kama goldi, kwenye hiyo ardhi watakutafuta kama goldi. Kutana na watu watakao kusaidia mitaji. Anayepanga mazishi yako na mkesha, mazishi ya mume wako na mkesha mara saba. Anayepanga mazishi ya mtoto wako na mkesha mara saba. Wako mwambie Mungu anakufundisha adabu. Mungu anapokupitisha na kusudi. Mungu hawezi kukupa nyumba ni kwamba unawatabia wengine. Lazima kwanza ashushe kiburi chini. Siku akikupa nyumba, wakija watu wako na viatu, mwambie toeni viatu huko vinanuka. Lazima ujue ulifika mahali, ulipita mahali soli ikanuka, kiatu ikatoboka. Kwa hiyo wakija hata viatu vimetoboka, unawaheshimu, unawarespect, maana unajua ulikotoka. Mungu hawezi kukubariki ali kwamba hujaliwa na njaa. Lazima iwe kuna siku ulitembea ukakosa unga, ukakosa chakula, ukatembea hata kuombaomba uliomba. Siku akikubariki, hata akija mtu ambaye, maana lengo la Mungu kuandaa, anakuandaa maana wewe ni mtu mkubwa. Anakuandaa kwa sababu mbele yako kuna ndoa zimevunjika, utakwenda kwa faraja kwenye hizo ndoa. Sasa utakuwaje mfaraja alikuwa hujapita kwenye ndoa? Mungu anakuandaa. Kuna watu wanasubiri ukawapa ajira mitaani. Mungu anakupitisha mitaani, udaiwe, ukataliwe, uachwe, usemwe. Siku ukivuka level, hata ukitazama nyuma hivi, Mungu analeta watu waliokataliwa, unawapokea kama bosi, unawatia moyo kama bosi, maana unajua shida ilivyo. Ndio maana akasema akakutesa, akakuacha uone njaa. Leo kuna mtu hajapita, akibarikiwa tu kidogo, atawatukana watu. Leo kuna mtu alikuta gari, atauliza gari hiyo gari. Leo kuna mtu alipata kama 500,000, 500,000 tu. Yaani kuna mtu anaweza kukamata hata milioni 1. Leo akikamata tu ni 500,000 tu, kijiwe kitapata shida. Leo kama kuna mtu hajavaa nguo 50,000, siku akivaa mtakoma. Nenda kwenye hizi sherehe. Leo kuna mtu hataki ibadani, ni kwenye sherehe tu, aonyeshe waksi, aonyeshe viatu. Na anajidai. Mungu anakushusha. Siku akikuinua, hata ukisuka nyuzi za 60,000, unaona si kitu. Bwana ndiye kitu zaidi. Siku ukijenga nyumba ya mamilioni, uone nyumba ni kitu, unaidharau. Maana Mungu anakufikisha kwanza moyo. Kuna mahali Mungu akikufikisha, anasema hata nikimbariki Rafa, hata nikiumba vitatu vinne, hawezi kulinga navyo, maana ameshanijua mimi kwanza. Kwa hiyo mali haitampa kiburi. Kuna Wakristo leo walivyobarikiwa ndio mwisho wa ibada. Kuna wengine walikuwa na kwaya, walipoona tu neema neema wakaacha na kwaya. Kuna wengine walikuwa ni wazee, walipobarikiwa tu wakaacha na kwaya, walipopata kazi tu hata Mungu hana time naye. Sikiliza, Mungu akikufundisha adabu, Mungu akikufundisha mahali pagumu, siku akikubariki utaona kazi ya maana, utaona ibada ni ya maana, utaona sala vya maana, utaona Mungu ni wa maana. Ndio maana kuna watu wanalazimishwa kumwabudu Mungu bado hawajamjua. Mwambie mwenzako mjue Mungu kwanza. Kitabu cha Yohana 17 nafikiri 3 anasema Yesu, saa imefika mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze. Akasema nilipokuwa pamoja nao naliwalinda kwa jina lako. Sasa mimi simo tena duniani, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya maneno yao. Lakini kuna jambo Wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue mwana wa Mungu, wakujue Mungu wa pekee. Uzima ni kumjua Mungu, sio fedha. Maana unasema sio fedha. Hizi ni nyongeza tu. Mungu wangu simalize. Sema amen. Sema wangapi wanasema nitatembea na Bwana wa majeshi? Inafika mahali kiburi kinaisha. Chakula kipo, fedha unachotaka uoni, lakini ukiingia kwenye maombi unanyenyekea hata mia uoni. Anasema namjua aliyenibariki. Na hata Mungu akikubariki, huu ni sehemu yake. Unajua aliyenipa ni yeye. Sema basi amen. Sema amen. Sema amina. Ukipita utamwacha Mungu. Nasema hivi, kuna watu
Nasikia sauti ikisema anaandaliwa kwa ushuhuda mkubwa. Kuna watu leo mnapita kwenye mambo ya mateso, uchumi ni balaa, lakini nataka nikuambie, Bwana amenituma nikuambie, anakuandaa. Usije ukamwacha Yesu, usije ukaacha wokovu. Tembea, maana unaandaliwa mahali fulani na kuona mahali fulani. Kuna mahali ikifika wote watasarenda kwako.
Kuna watu wanaandaliwa mahali hapa. Kuna watu wanaandaliwa mahali hapa. Kuna watu si wa kawaida mahali hapa. Kuna watu wanapelekwa level ya juu katika jina la Yesu. Mungu aweze kukupa ndoa ya baraka alikuwa hujapita. Kiona ndoa inapita, elewa kulingana na usiombe Mungu akupunguzie majaribu. Kuna mtu anaenda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu, shindwa, shindwa pepo, majaribu yaniondoke. Nakumbuka kipindi ambacho napita nikiwa pale madukani nadaiwa, benki inanidai, kona zote najificha, maneno ni machafu nayetamkiwa, sina mtu wa kunijali, sina mtu wa kuniendea. Kipindi kile naomba tu, wakati mwingine nafunga tena, sio unafunga kwa sababu napenda, inabidi tufunge, maana hata chakula kipo. Nilichobakiwa nacho ni maji ya bombani. Mungu awabariki viongozi wanaotufungia mabomba tu barabarani. Niliishi na hizo bomba. Kulikuwa na bomba moja ilikuwa hapa karibu na Moshi. Ile bomba siku hizi nimepita nikakuta wameng'oa. Nikasema light wana laana waliong'oa hii bomba. Kwa sababu hapo ndo nilikuwa naenda napiga magoti na kunywa ile maji meupe. Unakunywa maji mpaka inasikia kutapika. Hamna kitu kipo. Natamani kujiua maana mateso ni makali. Nakumbuka nikiwa naomba maombi ya siku 3 kavu, ni kavu ambayo unaomba maana una chakula. Nakumbuka nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, nakuandaa, utakufa, mifupa, mwili umekonda. Mungu ananiambia nakuandaa. Kipindi Mungu anasema na mimi simuelewi, kama ambavyo Mungu anasema na wewe humuelewi, maana huo ni mtaji, huo ni mwelekeo, ndio vita imewaka. Lakini
Nimetuma nikwambie, unaandaliwa kwa mambo ya baraka, unaandaliwa kwa ndoa ya baraka, unaandaliwa na nyumba yako ya baraka, unaandaliwa kwa gari ya baraka. Kuna watu ni wafanya biashara wakubwa hapa, hiyo biashara mashetani wataachia. Mungu